Tena katika kipindi cha wiki ya Azaki ambayo inaendelea kufanyika katika jiji la Dodoma, lakini pia inaendelea kufanyika kongamano katika hoteli ya Morena. Nitakuwa na mwenzangu mimi naitwa Jane Chazi, kwa pamoja tunasema karibuni.
Pascal Mayalla, karibuni.
Watazamaji, ukiendelea kufuatilia katika kongamano hili la wiki ya Azaki, na moja kwa moja basi tunaye mtu muhimu sana ambaye atakwenda kutufahamisha nini ambacho kitafanyika kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya nne katika wiki ya Azaki, kongamano la wiki ya Azaki katika hoteli ya Morena. Karibu.
Asante sana dada Jane. Kwa majina naitwa Rachel Chagonja, ni mkurugenzi mtendaji shirika la Haki Rasilimali. Sisi tunaangalia sana sekta ya madini, mafuta na gesi, lakini ni mmoja wa kamati ya waandaaji wa wiki ya Azaki. Na siku hii ya leo tunaangalia swala zima la ujumuishi, inclusivity. Katika hii tunaangalia nafasi za watu wenye ulemavu, tunaangalia mambo ya wanawake, tunaangalia mambo ya uwezeshaji wazawa kwa ujumla na mambo ya photography, picha, namna gani vijana pia wanashiriki katika changio la maendeleo ya taifa. Kwa session zimejikita katika hivyo vitu ambavyo nimevitaja zaidi, inclusivity kwa ujumla wake.
Na unawaambia nini wale wote ambao wanafuatilia kongamano hili la wiki ya Azaki?
Ni kwamba kwa kila kitu ambacho kinapangwa ama kwa kuleta maendeleo endelevu ni lazima kuwe kuna inclusivity. Tunapoacha kundi moja nyuma ni kwamba unaacha kundi ambalo pia linakuwa ni muhimu katika machangio. Sisi wote ni Watanzania na tutakuwa tunufaike na maendeleo yanayotokea, na kila mmoja kwa nafasi yake ana mchango wake kwa kundi ambalo analiwakilisha. Ukiangalia vijana na wao wana mchango wao kama vijana, sababu wao ndio nguvu kazi. Ukiangalia watu wenye ulemavu nao wanakuwa mara nyingi wanaachwa. Sasa katika mazungumzo haya hatuwezi kusema kama tunataka kujenga Tanzania ya maendeleo afu tukaacha watu walemavu ambao mara nyingi sana ndio wanakuwa wananyanyapaliwa katika hivi vitu. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwanamke. Mara nyingi tumekuwa tunalalamika kwamba mwanamke anaachwa nyuma. Sasa leo pia tunajikita zaidi katika kuangalia mwanamke naye ana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba ananufaika na ule mnyororo mzima wa thamani katika maendeleo ambayo ya nchi ambayo tunategemea kuyapata. Unaona? Yeah.
Nakushukuru sana Rachel.
Asante.
Kitu kikubwa ni kwamba serikali imefanya marekebisho ya sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290 ambako kuna kifungu cha 37 kimefanya marekebisho na kutoa fursa ya kutoa mikopo ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri zote nchini inaenda kwa ajili ya kukopesha vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana, lakini pia vikundi vya watu wenye ulemavu, ambao katika hiyo 10%, 4% inaenda kwa ajili ya mikopo ya vikundi vya wanawake, 4% kwa ajili ya vikundi vya vijana na 2% kwa ajili ya vikundi vya watu wenye ulemavu. Na tumeanza kuitekeleza kamilifu sheria hiyo toka mwaka jana, na kwa mfano kwa mwaka huu wa fedha zimetengwa shilingi bilioni 54.08 kwa ajili ya vikundi hivyo vya maalum vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambao katika fedha hizo shilingi bilioni 12 ni kwa ajili ya vikundi vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba fedha yote hiyo mamlaka ya serikali za mitaa zihakikishe kwamba zinatolewa kwa vikundi hivyo, na wakurugenzi wasimamie kwa karibu, wasimamie maafisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ambao ndio wanasimamia mikopo hiyo, kuhakikisha kwamba wanapunguza urasimu na fedha zote hizo bilioni 12 ziweze kutolewa kwa vikundi vya watu wenye ulemavu ili kuwezesha vikundi hivi au watu wenye ulemavu kuwezesha kiuchumi.
Watazamaji wa kipindi cha wiki ya Azaki, tunaendelea na kongamano katika hoteli ya Morena jijini Dodoma, na moja kwa moja tumebahatika kumpata kamanda wa mkoa wa Dodoma. Karibu kamanda, na utueleze hasa mada yako ilihusu nini?
Kubwa nilikuwa nazungumzia juu ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wangu wa Dodoma. Ukatili wa kijinsia uko nyanza mbalimbali na kuna matukio mengi sana, na matukio mengi yanatokana na pengine umaskini, natokana na ulevi, kujichukulia sheria mkononi, lakini pia ni tabia, wengine wamefanya kama ni tabia. Sasa nasema katika haya kupambana nayo ni lazima uelewe kwa nini yanatokea. Familia kuna madawa ya kulevya, kuna watoto wako mitaani, ndoa zisizotarajiwa, kuvunjika kwa ndoa. Kwa hiyo ni mambo yanayopelekea ukatili wa kijinsia. Tukizungumzia kwenye engo ya ulevi, mtu anatoka ulevini, anakuja nyumbani kwa familia yake, anampiga, ana pengine wivu wa mapenzi, anapata habari kwamba mke wake anatembea na mtu fulani, anakwenda anamfanyia tukio la kumua. Kwa hiyo mambo mengi ya namna hiyo.
Lakini pia kuna watoto mitaani ambao wako mitaani wanazagaa, inatokana na familia kuwa bize. Wazazi sasa washughuliki na watoto wao, wako bize, baba yuko bize, mama yuko bize, watoto wanabaki nyumbani, hawana care yoyote, wanaangaliwa na nani, wanakula na nani, wanaamua kwenda mitaani. Kuna wanapokwenda mitaani wanakutana na makundi mengine yenye tabia tofauti. Sasa kule wanaweza katendewa mambo ya hovyo kama kulawitiwa, kubakwa, pengine kwa sababu ya njaa na mambo mengine. Lakini wengine wazazi wengine ni maskini, wanaishi nyumba za kupanga. Baba akiamka anakwenda huko, mama anakiamka anakwenda huko, watoto wanabaki pia idle, hawana wa kuangalia, hawana wa kuwasimamia. Wanajikuta pia wamejiingiza kwenye vitendo vya kubakwa, aidha wanadanganywa kwa pipi, wanadanganywa kwa chakula, wanajikuta wako kwenye matukio ya namna hiyo. Lakini wengine wanaingia kwenye madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yale lazima mtoto aingie aibe, aibie mzazi, aibie ndugu, apate hela ya kununua madawa ya kulevya ambayo anampelekea pia nayo anaingia kwenye vitendo vya kulawitiana na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kuzungumziwa kwa kina na kwa upana zaidi.
Watazamaji, tumefanikiwa kumpata Mheshimiwa Amina Mollel katika kongamano hili la wiki ya Azaki. Mheshimiwa Amina Mollel, karibu sana uweze kuzungumzia hasa kuhusiana na kongamano hili, lakini pia kuhusiana na watu wenye ulemavu.
Asante. Nashukuru sana kwanza kwa kuwa mwalikwa kushiriki katika kongamano hili ambalo kwa kweli ni kongamano lenye tija kwa sababu masuala mbalimbali yanaibuliwa na kuweza kujua, na sisi kama wabunge ni maeneo ambayo kwa kweli tunafahamu, tunaweza kupata kwa urahisi pia changamoto mbalimbali hasa za wananchi wetu tunaowawakilisha. Kwa maana hiyo leo nilialikwa katika kongamano ambalo lilikuwa linahusiana na watu wa SHIVYAWATA, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, ambao lengo hasa ilikuwa ni kuzungumzia 2%. 2% kama unavyofahamu imetoka ndani ya 10%, kwa maana kwamba fedha zinazopatikana katika halmashauri zetu basi zinakwenda kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa maana hiyo hapo awali ilikuwa ni vijana na wanawake, kwa maana kwamba ilikuwa ni 5-5. Lakini mwaka jana niliweza kupeleka sheria ambayo nikaiomba serikali na kwa kupitia bunge kufanya mabadiliko kwamba hiyo asilimia iwe ni 4-4, alafu na watu wenye ulemavu waweze kupata 2%. Na kweli tulifanikiwa, ni jambo ambalo limekuwa na tija sana kwa watu wenye ulemavu maeneo mbalimbali. Sasa na wao wanakopa na kuweza kufanya biashara mbalimbali za ujasiriamali. Kwa maana hiyo, leo hii walikuwa wanaangalia ni kwa jinsi gani asilimia hiyo imeweza kuwasaidia, lakini hasa changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza katika utekelezaji wa hiyo sheria. Na ni kweli tumebaini kwamba kuna mapungufu ambayo yamejitokeza, hasa kwa maana kwamba baadhi ya watu wenye ulemavu katika maeneo wanashindwa kupata kwa sababu nakuta kwamba kwa uchache wao labda 4, 5, na sheria inataka wajiunge wawe 5 mpaka 10, kwa hiyo wanashindwa kupata. Kwa maana hiyo sisi tulikuwa tunashauri kwamba kama imeonekana kweli ni changamoto, basi ni wakati mwafaka sasa wa kuweza kufanyiwa marekebisho ili basi watu wenye ulemavu waweze kupata hata kama ni mmoja au ni wawili, ili mradi tu wana uwezo na wanachukua fedha hizo kwa ajili ya biashara au shughuli mbalimbali za ujasiriamali, basi waweze kupatiwa ili waweze kwenda kufanya hizo biashara. Lakini pia hata kwa watu wenye ulemavu tumezungumzia kwa upande wao kuwaelezea kwamba baadhi wamekuwa wakichukua na kusema kwamba hizi fedha hatupasi kurudisha kwa sababu ni fedha za serikali. Kwa maana hiyo wao wana haki ya kupewa. Nimewaambia kwamba sivyo. Fedha hizi zimetoka kwa nia kwamba ya wao wakope, na wanapokopa wakirudisha na wengine pia wanapata. Kwa hiyo ni kongamano ambalo kwa kweli kwangu mimi nimelifurahia, limekuwa na tija kubwa sana, na nimeweza kuishauri serikali pia, tumeshauri na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli.
Nakushukuru sana Mheshimiwa. Watazamaji, kongamano hili la wiki ya Azaki limehudhuriwa na wabunge, na hapa tunaye mbunge ambaye atajitambulisha, lakini pia atatuelezea hasa anaonaje wiki ya Azaki.
Mimi naitwa Dr. Raphael Chegeni, ni mbunge wa jimbo la Busega katika mkoa wa Simiyu, lakini mdau mkubwa sana wa Azaki. Natambua kazi kubwa inafanywa na Azaki katika kuchangia shughuli za kuboresha maisha ya Mtanzania na hasa katika nyanja mbalimbali. Lakini Azaki ndio partner, yani ni mwanahisa mkuu sana wa serikali. Kinachofanya na serikali, pale ambapo serikali haiwezi kugusa mkono wake, basi Azaki yuko tayari kuingilia pale. Azaki inatoa elimu, inatoa huduma, inashiriki katika mambo ya maendeleo na hata kusaidia baadhi ya shughuli mbalimbali.
Wiki hii imekuwa recollection kwamba saa zake zote zinakutana hapa ili kuweza kuweka mkakati wa pamoja kwa kuangalia kwamba serikali imejipangaje na AZAKI zijipange namna gani katika kucomplement kazi zinazofanywa na serikali. Kwa maana hiyo sisi kama wabunge tunafarijika sana. Na hii kwa mara ya kwanza kwa Dodoma kufanyika tukio kama hili, imekuwa la kihistoria. Nikiri tu kwamba kwa kweli mimi binafsi naunga mkono sana jitihada hizi, na niombe tukio kama hili lizikufanyika kila mwaka hapa Dodoma, ilizo kutoa changamoto hasa wakati wa bunge kama namna hii. Wabunge tumeshiriki katika semina mbalimbali ambazo zimeweza kuziandaa hapa. Tumekutana na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wako hapa vile vile, lakini tunaweza kupata nafasi ya kusema yale ambayo tunayo sisi na kuwashirikisha katika namna gani nzuri ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja zaidi. Bunge kama taasisi tunahitaji AZAKI za kiraia, tunazihitaji sana. Lakini vile vile watu kama nyinyi tunahitaji vile vile kuja Dodoma, kwa sababu mmekuja Dodoma wiki hii yote hii, hata Dodoma imebadilika. Kumekuwa na vuguvugu la maisha ya Dodoma tofauti na kawaida. Kwa mimi nashukuru sana kwa tukio kama hili. Asanteni.
Nakushukuru sana.
Naam, asante sana. Mimi naitwa William Nganga Ngeleja, ni mbunge wa jimbo la Sengerema. Nimekuwepo hapa, lakini kikubwa kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo AZAKI wameweza kushirikisha wadau mbalimbali tukiwemo sisi wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa tukiwa sehemu ya washiriki katika kongamano linaloendelea. Kuna mada mbalimbali zinazungumzwa, lakini nachotaka kusema tu ni umuhimu wa hizi AZAKI. Hizi asasi ambazo ni za kiraia zina mambo mengi sana, lakini pia ni kama jicho la tatu kwenye yale mambo ambayo mihimili inafanya. Kwa hivyo ni jambo jema tunapopata nafasi ama majukwaa kama haya kuja kushiriki, unapata wenzetu namna ambavyo wanafanya tathmini kwa shughuli ambazo tunazifanya sisi katika vyombo ambavyo tumevitumikia. Kwa mfano mimi kwa niaba ya wenzangu wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapata ushauri, tunapata mawazo, tunapata hata mapendekezo kwa masuala ambayo yanahusu nchi yetu, namna ambavyo tunaweza kuboresha sera zetu, tunaweza kuboresha sheria zetu, lakini hata mustakabali wa taifa lenyewe kwa ujumla. Kwa hivyo kimsingi kwa kweli mimi nawapongeza sana AZAKI na ninawatia moyo kwamba waendeleze haya makongamano. Najua wanafanya mara moja kwa mwaka, lakini ikiwezekana wafanye hata mara mbili kwa mwaka, kwa sababu masuala wanayozungumza ni makubwa. Na jingine ambalo ningependa kusisitiza, utaratibu walionao wa kuendelea kushirikisha vyombo au taasisi mahususi za nchi ikiwemo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yenyewe, ni jambo jema sana, kwa sababu wanaposhirikisha wawakilishi kutoka kwenye vyombo hivi ni rahisi, na naendelea kuwaomba tena kwamba wasiishie tu kuwashirikisha, lakini pia wao wenyewe katika mada mbalimbali ambazo wanazungumza kwenye wiki kama hii ya sasa tulionayo hapa, watengeneze maazimio yao, wawasilishe kwenye maeneo husika, ili hata mawazo yao wanayotoa sasa kwa ajili ya kuboresha mustakabali wa taifa letu yafanyiwe kazi. Kwa hivyo ni jambo jema, na sisi tunaungana nao, tunatia shime waendelee kufanya kazi kubwa wanaofanya kwa niaba ya Watanzania walio wengi.
Watazamaji wa Wiki ya AZAKI, hapa ni katika hoteli ya Morena na ambapo kongamano hili linafanyika, lakini pia uwanja wa Jamhuri kule kuna maonyesho ambayo yanaendelea kufanyika kule, na moja kwa moja na kupeleka kwake Pascal Mayalla aweze kukufahamisha kile ambacho kinafanyika katika maonyesho.
Watazamaji, kama mlivyosikia tukitokea pale katika hoteli ya Morena, nimekuja kidogo hapa viwanjani kwenye maonyesho kueleza kidogo watu wa Dodoma na vitongoji vyake fursa za maonyesho ya AZAKI kwenye uwanja huu wa Jamhuri. Na ukija hapa ndani, niko kwenye banda la taasisi ya Wajibu. Hii Wajibu inaitwa Institute of Public Accountability, na mnaweza mkamuona Ludovick Uto, yule CAG aliyetengeneza heshima kubwa sana katika ofisi ya CAG, yuko hapo. Sasa kwenye banda lake naona kuna machapisho na vitu mbalimbali. Kuna ofisa atanitambulisha jina.
Okay. Kwa majina naitwa Tekla Mleleu, ni afisa ufuatiliaji katika taasisi hii ya Wajibu Institute of Public Accountability.
Hapa watu wa Dodoma na vitongoji vyake wakija kwenye banda la Wajibu wategemee kupata nini?
Wategemee kupata mambo mawili. Moja ni mafunzo au kupata uelewa juu ya masuala mazima ya uwajibikaji na utawala bora. Lakini swala lingine, wategemee kupata machapisho mbalimbali ya ripoti za uwajibikaji ambazo tumezitoa kwenye vyombo vya usimamizi vya Tanzania kama ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo kutokana na ripoti ya 2017-18 tuliweza kutoa ripoti tatu ambazo tulizitoa kwenye ripoti ya Ya CAG ambapo tulisimplify, tuliweka katika ile lugha rafiki ambayo inamwezesha Mtanzania wa aina yoyote anayejua kusoma na kuandika kuweza kusoma na kuelewa. Kwa sababu kama tunavyojua ripoti zile zikitoka zinatoka na ni kitabu kikubwa na kina maelezo mengi ambapo kwa mtu mwingine si rahisi kuvielewa. Kwa hiyo tunachokifanya tunazifanyia uchambuzi na kwenye zile sekta ambazo zinamgusa mwananchi moja kwa moja tunaziandika katika lugha rafiki. Kwa hiyo hapa tuna ripoti ya uwajibikaji ya serikali kuu na mashirika ya umma, lakini pia tuna ripoti ya uwajibikaji ya ufanisi, rushwa, ubadhirifu katika sekta ya umma, lakini pia tuna ripoti ya uwajibikaji ya mamlaka serikali za mitaa na miradi ya maendeleo.
Asante sana jamani, uwajibikaji ndio kila kitu katika serikali. Watazamaji, niko kwenye moja ya mabanda muhimu mno kwenye maonyesho haya ya Azaki kwa mwaka huu. Hili ni banda la Legal and Human Rights Center, na kuna ofisa hapa mbele yangu atanitambulisha jina na kuintroduce Legal and Human Rights Center nini na hapa wamekuja kufanya nini.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Atanas Sanga, ni librarian wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tupo hapa kwenye banda letu la maonyesho. Kazi kubwa ambayo tumekuja kuifanya hapa, kwanza kabisa ni kutambulisha kazi zetu kwa wananchi na pia kupata uzoefu na wadau mbalimbali. Lakini kazi ya pili, tumekuja na machapisho mbalimbali, sheria zetu mbalimbali ambazo zimetengenezwa kwa lugha rahisi kabisa, ambazo msomaji, mtu wa kawaida ambaye hata hajaweza kupata ile shahada ya sheria anaweza kusoma. Kwa hiyo tuna sheria nyingi za ardhi, mirathi, haki za watu wenye ulemavu, na vyote hivi vinapatikana bure, hakuna kitu kinachouzwa. Lakini kazi nyingine tunatoa legal aid, yani msaada wa kisheria. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana tatizo lote la kisheria basi anakaribishwa, tunatoa legal aid bila malipo yoyote. Na tuna paralegal, wasaidizi wetu wa kisheria ambao wanatoka Singida, wanatoka Kiteto na wanatoka Mvomero. Wapo hapo wanabanda ambalo ndio tunashughulikia masuala ya msaada wa kisheria.
Watazamaji, na mimi kwa niaba ya kampuni yangu ya PPR, hawa Legal and Human Rights Center wao ndo wamedhamini vipindi ambavyo mnaviona. Kazi ya kutengeneza vipindi vya televisheni ni inahitaji gharama kubwa. Sasa hizi Foundation for Civil Society na wadau wake wakaamua atakayemdhamini Pascal Mayalla na PPR ni Legal and Human Rights Center. Kwa hiyo najisikia very proud kuwa mmoja wa watu wenu. Ngoja tukatembelee hiyo legal clinic tuone wanavyotoa hizo huduma. Watazamaji, bado tuko kwenye banda hili la Legal and Human Rights Center. Mnaweza mkaona hili banda linazo sehemu tatu, moja ya mabanda makubwa kabisa, na kule kuna kajichumba kidogo ka faragha, yani ili kuwapa watu ile haki yao kidogo ya kusikilizwa kwa faragha. Kuna watendaji hapa, naomba nijue majina yenu.
Mimi naitwa Omar Kisuda, ni msaidizi wa kisheria na haki za binadamu.
Ninaitwa Elioja Paulo Ali, ni msaidizi wa kisheria kutoka Haki za Binadamu, natokea Singida.
Kwa jina naitwa Papaya Irijoa, ni msaidizi wa sheria wa haki za binadamu kutoka wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro.
Hebu tuelezeni kidogo nyinyi wasaidizi wa kisheria kwenye banda hili la Legal and Human Rights Center mnafanya nini kwa kifupi sana?
Sisi tunatoa msaada wa kisheria kwa wale wasiojiweza. Kwa hiyo huwa najitahidi wale ambao hawajui haki zao tunawaelekeza na hatimaye wanapata haki zao. Ndio hasa sisi hatuna maamuzi, isipokuwa tunajaribu kuwashauri waende kama ni mahakamani, kama ni kwa mawakili, kwa sababu sisi wasaidizi wa kisheria. Kwa hiyo ndio kazi sana tunaifanya.
Mwitikio wa watu katika hili banda ukoje hapa Dodoma na vitongoji vyake?
Mwitikio wa watu kwa jinsi ambavyo mlivyojionea wenyewe baada ya kufika, mmeona watu wakiendelea kufahamu, ndio maana tukaendelea kuwapa hivi vijarida kwa ajili ya kujisomea. Vijana walio wengi kama alivyokiri mwenzangu au kama alivyosema kijana kwamba huwa hawaelewi sheria. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi kuna hichi kijarida cha Kazi na ajira, kwa sababu vijana wengi hawajapata ajira. Kwa maana hiyo watajisomea angalau kujua ni namna gani na ni wapi waanzie. Na wale ambao wanahitaji masuala ya mirathi, walikuwa wanauliza kwamba na hii ya dini ya Kiislamu inakubalika kisheria? Ni tukawaeleza kwamba inakubalika na kwamba wachukue taratibu zake. Wakauliza maswali kwamba kama umekamatwa na huna uwezo wa kujieleza mahakamani, wana uwezo wa kutafuta wakili. Ndio umekuta swali ambalo tayari walikuwa ndio wameliuliza na nyinyi mkao mmefika. Kwa ujumla wake wameipenda kazi yetu, wamependa matokeo ambayo yanaendelea kuonekana katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunavyozidi kuwaelekeza.
Asante sana. Na wewe unaonekana unatoka jamii ya wafugaji, na miongoni mwa haki ambazo huwa zinadhulumiwa mno ni pamoja na haki za wanawake kwenye jamii ya wafugaji. Wewe ni mshauri wa kisheria, unawashauri sasa wazee wenzako kuwapa nafasi sawa wakina mama wa jamii ya wafugaji?
Ya. Nashauri vizuri sana kwa kuwa jamii yetu bado tuko nyuma kiasi, ambao kwenye mambo ya ukatili wa kijinsia, lakini tunaendelea kutoa ushauri, kushauri vizuri. Sisi tunaenda tunajikita mpaka vijijini kushauri, kwa maana jamii yetu iko nyuma sana, bado wanaabudu zile mila ambao ni mila potofu. Lakini nashukuru kwa maana Human Rights umetoa mafunzo pana zaidi, kwa maana amefika mpaka vijijini na watu wameelewa kiasi.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa awamu hii ya 5 ni mtetezi wa haki za wanyonge, ni mtetezi wa haki za wasio na haki, ni mtetezi wa haki za wanaodhulumiwa. Ndio maana baada ya kuingia awamu yake wakapitisha sheria ya msaada wa kisheria ili Watanzania wote wapate haki ya kutetewa mahakamani, hata wale ambao hawana uwezo watetewe bure. Ina maana kwamba sasa huu ni uthibitisho kabisa kwamba awamu hii ya 5 ni awamu ambayo inatetea sana haki za wanyonge na wanapenda Watanzania wote wapate haki zao sawa sawa kabisa bila kujali ni tajiri au maskini. Zamani ilikuwa maskini hana haki, mwenye haki ni tajiri, lakini sasa hivi kupitia kwa Magufuli kila Mtanzania anatakiwa atembee kifua mbele, akikamatwa hata kama hana uwezo wa kuajiri wakili anapata msaada wa kisheria bure, na sheria hiyo Magufuli ameipitisha. Tumeingia kwenye banda la Oxfam na kuna ofisa mbele yangu atanitambulisha jina. Kwenye hili banda naona kuna wakina mama, naona kuna mazao mazao na naona bidhaa bidhaa. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Faith Mwakikoti, ni mfanyakazi wa Oxfam based in Dar es Salaam.
Oxfam nini? Na hapa kwenye wiki ya Azaki mmekuja kufanya nini?
Asante. Oxfam ni shirika la kimataifa ambalo lilikuwepo Tanzania tangia mwaka 1961 ambalo limekuwa likijishughulisha na kukataa umasikini. Lengo letu kubwa ni kukataa umasikini, na hii tunafanya tukiwa tuna malengo makuu manne. Mojawapo ni kuwa empower wanawake, kuwapa uwezo wanawake kwa upande wa kiuchumi ili wao waweze kujitegemea, kusimama wenyewe, kwa sababu tunafahamu kwamba mwanamke ndiye mtu ambaye ni mwathirika mkubwa sana wa umaskini, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anatunza familia. Kwa hiyo kwa upande wa kuwainua wanawake kwenye hii wiki ya Azaki tumekuja na wamama shujaa wetu ambao wametokea mikoa mbalimbali, kwa sababu Oxfam tunafanya kazi kwenye mikoa 10 Tanzania, ambao wamekuja na bidhaa zao. Kwa hiyo tunaweza tukaona hapa kuna mama shujaa wa kwanza ambaye ameleta mpunga wake Saro. Hii ni mbegu ya mpunga ambayo ni mbegu fupi ambayo inaota kwa siku 120. Lakini pia tuna mama yetu hapa kutoka Arusha ambaye ameleta bidhaa zake hizi ambazo sio za kuuza, ni kwa ajili ya kuwaelimisha watu, ambaye ametokea mkoani Arusha. Ila pia tuna mama shujaa wetu kutoka Singida ambaye ameleta bidhaa zake kama mvinyo pale, tunaona ana asali na bidhaa zingine mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza tukapata elimu kutoka kwa mama hapa kwa ufupi pengine na wengine, lakini kwa ufupi sana Oxfam ni shirika ambalo linataka kuona wanawake wakiwa wametoka kwenye umaskini, jamii ikiwa inaishi free bila umasikini.
Mama, jitambulishe jina kwa dakika moja tu, useme umetuletea nini.
Kwa jina naitwa Elinuru Moses Pallangyo, mama shujaa wa chakula mkoa wa Arusha, wilaya ya Meru.
Nimeleta vitu ambavyo viko kwenye jamii lakini jamii haivithamini, lakini vina thamani kubwa sana kwenye afya ya asili. Tumeacha vyakula vya mizizi ambavyo vina thamani kubwa sana kwenye afya, na huku tunasema Tanzania ya viwanda, Tanzania ya viwanda, bila mwanamme haiwezekani. Vyakula vya mizizi vinaboresha afya ya asili, kwa hiyo tunahamasisha jamii vitumie kwa kasi na kuviotesha.
Basi jamani, hawa Oxfam ni mabingwa wa lile zoezi la mama shujaa wa chakula, lakini mnaweza mkaviona hivyo vyakula vya asili, na si wengi ambao wanajua kwamba chanzo kikubwa cha maradhi ya mwili ni vile vitu ambavyo tunakula bila kujijua. Na si wengi ambao wanajua wazazi wetu wa zamani walikuwa wanaishi maisha marefu sana kwa sababu wanakula vyakula vya asili. Ukila vyakula vya asili una uhakika wa kuepuka na magonjwa mengi yanayosababishwa na vyakula vya kisasa. Mnaweza mkaona hivi vyakula vya mbegu mbegu, wakazi wa huku wanaishi maisha marefu sana, wanakuwa na umri mkubwa mno kutokana na kula vyakula vya asili. Lakini kitu kizuri sana ambacho Oxfam wamesema, wanakataa umaskini. Tanzania sio maskini, lakini waathirika wakubwa wa umaskini ni wakina mama. Kwa hiyo Oxfam wanawezesha wakina mama kama hawa mnaowaona, wanawaempower na kuwa na nguvu za kiuchumi. Ukimwezesha mwanamke, umeiwezesha familia, umewezesha jamii, umeliwezesha taifa. Na kufikia hapa basi tunaondoka leo uwanja wa Jamhuri na warudisha kule hoteli ya Morena kujiunga na mwenzangu kwa yale ambayo yanaendelea katika makongamano pale Morena. Asanteni na tunaendelea.
Asante sana Pascal Mayalla kutoka uwanja wa Jamhuri katika maonyesho ya wiki ya Azaki. Na sasa nakurejesha hapa katika hoteli ya Morena kuweza kuendelea na kongamano la wiki ya Azaki. Watazamaji wa kongamano la wiki ya Azaki ambalo linaendelea kufanyika katika hoteli ya Morena, na kwa kuwa kesho itakuwa ndo mwisho wa kongamano la wiki ya Azaki kwa mwaka huu 2019, lakini mbele yangu hapa tunaye mjumbe ambaye atatufahamisha hasa nini ambacho kitaenda kufanyika kwa siku ya kesho. Karibu, lakini pia tunaomba ujitambulishe.
Asante. Mimi naitwa Irenei Kiria, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Sikika na pia ni mjumbe mmojawapo kati ya wajumbe ambao ni waandaaji wa hii wiki ya Azaki. Na leo ni siku ya 4 ya wiki ya Azaki. Kesho ni siku ya 5 na ya mwisho. Kwa hiyo tunaelekea mwisho, lakini kuelekea kwetu mwisho tunaelekea kwa nguvu kubwa zaidi kuliko hata tulivyoanza, kwa sababu leo jioni tunakuwa na mzungumzaji maarufu sana na muhimu, anaitwa PL Lumumba. Mnamfahamu profesa huyu, ni muongeaji mzuri sana. Tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza na wakurugenzi wa Azaki pamoja na viongozi wengine ambao wanapenda kujifunza kutoka kwake, ambapo hiyo inaashiria kuanza kwa siku ya kesho ambayo itaanza saa 1:30 kamili asubuhi. Saa 1:30 asubuhi tutakuwa hapa hoteli ya Morena kwa ajili ya kupata uzoefu wa uongozi katika nyanja mbalimbali pia, na hasa tutakuwa na Profesa Semboja ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Uongozi Institute. Tunafahamu profesa huyu pia ndiye aliyeanzisha Repoa, na Repoa tunaelewa kazi yake kubwa sana iliyofanyika hapa Tanzania. Lakini pia tutakuwa na Usu Malia. Usu Malia yeye aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa TGNP, kwa hiyo anafahamika pia sana kwenye mambo ya gender na uongozi. Sasa hivi yuko na UN Women. Kwa hiyo hawa wawili ndio watakokuwa wachokoza mada katika hiyo session ya asubuhi itakayoanza saa 1:30 hapa Morena. Kufuatia hiyo kutakuwepo sasa na session ya kufunga rasmi wiki ya Azaki ambayo sio rasmi sana, lakini itaishia jioni. Lakini kwa mchana tutakuwa, kwa asubuhi actually, tutakuwa na Mheshimiwa Suleiman Jafo ambaye ni waziri wa TAMISEMI. Yeye atakuwa hapa kuanzia saa 4, saa 5 hivi, na atatoa hotuba yake katika shughuli hii. Lakini pia ni kesho hiyo hiyo ndio tutakapata sasa nini muktasari wa vitu gani vilivyofanyika katika wiki nzima, mafanikio, changamoto na vitu gani vya kuweza kusisitiza katika Tunavyo sasa tutakavyotoka hapa kwenda mbele katika kuongoza taasisi zetu katika kujikita katika kupambana na umaskini, kupambana na mambo ya utawala na mambo kama hayo.
Nakushukuru sana. Watazamaji wa kipindi cha Wiki ya Azaki, na mpaka kufikia hapo basi tumefikia mwisho wa kipindi cha Wiki ya Azaki kwa siku ya leo ambapo ni siku ya 4. Naamini kwamba umeweza kufuatilia vitu vingi ambavyo tulikuwa tumekuandalia katika kipindi hiki katika Wiki ya Azaki, na tunaamini kwamba kesho tena ni siku nyingine, tukutane tena katika kipindi kingine katika siku nyingine, muda na wakati kama huu. Nilikuwa na mwenzangu mimi naitwa Jane Chazi, tunasema kwaherini.
Pascal Mayalla, kwaherini.